Nimealikwa sehemu nyingi, nimealikwa Ulaya na sehemu zingine, bado sijaenda. Nilipoalikwa na Mheshimiwa Kagame nimekuja.
Ndani ya East Africa Community tukikaa pamoja na tukavumiliana na tukashikamana pamoja katika umoja wetu, tutafanya makubwa sana.
Mpenzi mtazamaji, ni kwamba tu tayari Sakata TV utakumbuka kwamba ni televisheni ya East African Community. Hivi sasa na sisi tumejiunga na ndugu zetu wa Tanzania, lakini tukija kutafuta wale wamekuja kutoa salamu zao za rambirambi, salamu za kuja kuwapoza Tanzania. Brussels tuko katika jumba la balozi ya Tanzania na Watanzania na Wanaafrika. Sina mengi, nafikiri kwamba mkubwa, habari zako? Habari yako?
Habari nzuri.
Nzuri. Wewe ni raia kutoka wapi?
Congo DRC.
Congo DRC. Ole wao nafikiri hivi sasa wanatusikia moja kwa moja Congo DRC na wameingia katika jumuiya ya Mashariki. Umekuja kufanya nini hivi sasa? Umemaliza kufanya nini kwenye ubalozi wa Tanzania?
Nimekuja hapa na mtoto yangu kuacha maua na kupiga kistari kwenye kitabu ya maombolezo.
Kitabu cha maombolezo. Na unawaambia nini Watanzania kwa wakati huyu wako wanamzika Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli?
Mimi nasema kwanza na Kifaransa respect mkubwa kwa President Magufuli sababu yeye alikuwa kiongozi mkubwa, leader mkubwa wa Tanzania, leader mkubwa katika Afrika, parce tunaona vyote vyenye alifanya, ni mtu mkubwa mwenye tunapoteza.
Oui. Ndio. Ndio.
Kwa ndugu wa Tanzania na wapolesha sana, na mimi nawaambia kama beko na hivi tunasema lucky, beko na lucky kupata mkubwa Magufuli, president wa ile high level, sababu president mwingine akakuwa anafai afanye kupita ile yenye Magufuli alifanya.
Yes. Ndio. Na hivi sasa Tanzania wamempata mrithi, yani nitasema rais mwanamke, na wewe ukiwa mwanamke usione wasiwasi, hata Kifaransa unaweza kuzungumza kwenye sakata, lakini Kiswahili nasikia unakijua. Ni ipi furaha uliokuwa nayo kuona Tanzania inapata vile vile rais mwanamke?
En fait, c'est une bonne histoire, une bonne nouvelle qui tombe dans un contexte triste, mais nous ne pouvons pas aussi donc ignorer ça.
Oui. Oui.
Nous devons dire que cette femme, c'est une grande dame qui a travaillé à côté d'un grand homme et que nous espérons vraiment qu'elle va montrer l'exemple.
Oui.
Elle va dire au monde entier que les femmes peuvent gouverner.
Naam, anasema kwamba sio la ajabu, lakini kwamba huyu mwanamama ni mwanamama na uzoefu mzuri na ni wakati mgumu wa kuweza kuzungumza hayo, lakini ni lazima agusie hilo kwa maana ni mwanamama jasiri na akiwa ni kamanda namba pili. Kwa hiyo huyu mwanamama anasema kwamba atakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuongoza Tanzania. Kwa kumalizia, kuterminer, nilitaka uambie Watanzania, wewe kama mwana Kongo unawaambia nini? Pour terminer, qu'est-ce que vous pourrez dire, tes impressions dans le moment difficile pour le moment?
Pour terminer, je termine toujours avec les condoléances les plus émues pour le peuple tanzanien et aussi les encourager à aller de l'avant parce qu'ils ont eu un modèle et que ce modèle puisse demeurer à jamais. Qu'ils puissent aussi se mettre derrière madame qui remplace madame Samia.
Samia Suluhu.
Samia qui est maintenant le président de, je peux dire, la présidente de la Tanzanie. Nous savons que comme elle a travaillé à côté du président Magufuli, elle a un bon bagage, qu'elle va continuer le programme du président Magufuli, que tout le monde puisse la soutenir et puis qu'elle puisse continuer l'héritage de Magufuli.
Et continuer l'héritage. Oui, pour terminer, j'étais avec madame.
Pierrette Mwenze.
Vous êtes...
Je suis questeur honoraire de la CENI à Kinshasa, donc en République démocratique du Congo.
Je vous remercie.
Naam. Asante sana, nimesema bismillahi rahmani rahim. Kwa niaba ya timu Sakata na wanadiaspora, tunayo huzuni mkubwa wa kukushindikiza na dua na vile vile kwa sisi wana Afrika, na tunakuahidi kufata urithi wa uzalendo. Tunakushukuru sana kwa kutokea na yale uliotufunza sisi wana Afrika kuwa wazalendo na kupenda Afrika. Na nimepata fursa vile vile kwa niaba ya Sakata TV pamoja na wana East African New Community Diaspora kuweza kuwapa pole, nikasema bila kuwasahau wa Tanzania na tukiwapa pole kwa wakati mgumu. Namaanisha kwamba Rais John Pombe Magufuli Dr. hayati ni rais hakuwahi kuvaa nishati yoyote kwenye koti lake. Nafikiri mnaona kila siku alikuwa akivaa alama, symbol ya Afrika. Ni rais hakuweza kuthubutu kuzungumza aidha kuhutubia katika bunge aidha mikusanyiko yoyote lugha nyingine kinyume na Kiswahili. Ni rais hakuwahi kusafiri na kuitika wito wote pale pasipokuwa raia wake wamelala salama, wameamka salama, hususani wa machinga. Nafikiri mmeona walivyolia. Masikitiko yangu makubwa ni kwamba rais huyo amekufa hali ya kwamba Sakata haijawahi kwenda kumhoji, na ilikuwa ni malengo yetu. Sababu tulimwambia ubalozi hapa, tulimwandikia barua, tuna hamu ya kuenda kumhoji Rais Magufuli. Kwa nini tumhoji? Sakata haina sera aidha mipango ya kuzungumza siasa, lakini huyu rais hakuwa na siasa ya ulaghai aidha siasa ya chenga, basi alikuwa ni rais wa siasa ya kumjua raia mdogo mdogo, na akiwa ni rais wa tatu katika Afrika na dunia maskini. Inamaanisha kwamba mshahara wake takriban milioni 7 amewapa raia. Ni rais ameminya kabana matumizi. Ninamnukulu rais mstaafu wa Tanzania Mzee Alhaji Hassan Mwinyi alisema rais ameweza kuthubutu kufanya mambo tungeweza kufanya miaka 30 hadi 50. Hiyo ndio maana nimezungumza maneno mengi kwa uchungu, na yale ningemhoji nimeamua nije nimuone kwa picha nimwambie. Nitasema ninakufuru, lakini sikukithiri, nimetoa dukuduku zangu zilizokuwa katika nafsi yangu, na hususani kuambia Watanzania na Wanaafrika. Ni rais alikuwa hajichangi na siasa za nje za kuegamia popote pale. Halafu pale alipofunga goli, ni rais alikuwa hawezi ukamuelewa, alituchanganya. Alikuwa hana madhehebu bali alipenda dini zote. Lakini leo kazikwa na kanisa lake, ila ameshindikizwa na dini zote na nchi zote. Ni rais amethubutu kuambia wazungu kwamba wazungumze ukweli katika mipango mbalimbali ya usaidizi ya afya kiuchumi. Kwa hiyo kafa shujaa. Sina mengi, ninasema kwa niaba ya Sakata, wa Afrika wamekosa. Hakufa kwa ajali, kafa kwa maradhi. Hakufa kwa vita, kafa kwa ushindi. Ni wakati wa Tanzania watafakari na wamfate Bi Mkubwa Samia Suluhu. Ahadi aliyotoa, ahadi ni deni, lakini Mungu amrahisishie. Mpenzi mtazamaji, baada ya kutoka kuandika maombolezi sisi wenyewe kama vile mtangazaji na mkurugenzi wa Sakata TV, lakini hapa niko namwona mwingine, sijui ningependelea kumuuliza bwana, jina lako na unatoka wapi?
Mimi naitwa kwa jina la Adula Hassan. Mimi ni mkaaji mwenyeji wa Burundi na tuko hapa Brussels kwa ambasade katika ubalozi wa Tanzania kuja katika kuomboleza katika kilio Waliopata wa ndugu zetu wa Tanzania na sisi wa Afrika kwa jumla.
Kwa maana leo sio siku nitazungumza kwamba sakata tunazungumza siasa, lakini wewe kama vile Mrundi umepata fursa ukawa uko hapa kwenye ubalozi wa Tanzania na leo ni siku ya mwisho, huenda na kesho kama itawezekana, lakini leo anazikwa Magufuli. Tuambie kimoja au viwili unavyokuwa kwako itakuwa ni kumbukumbu na vilikugusi hasa vikakufika kwenye nafsi yako kama rais jirani na hususan Mswahili.
Kwanza ujirani unaozungumza wa sisi Warundi na Tanzania ulikuwa ni ujirani mzuri sana, ujirani wenye mafaa makubwa sana, ujirani Tanzania kama vile ndugu au kama vile baba. Rais wetu alituonesha alivyokwenda Tanzania akamwita baba. Sasa na sisi inabidi tumwite baba. Yaani kumwita baba ni nchi kubwa, ni nchi yenye maendeleo makubwa, na sisi inabidi ni mfumo kuigia katika ile nchi ya Tanzania. Ndiyo ubaba wa Magufuli kwa sisi Warundi. Magufuli ametukumbusha mengi kutokea maraisi waliouawa wakiwa wanaharakati za Afrika kama vile Kwame Nkrumah wa Ghana, Thomas Sankara, Gaddafi, Lumumba.
Mengi yapi?
Hao ni wanaharakati wa kina Mandela. Magufuli akawa ametuonesha kama na yeye ni rais miongoni mwa wale wa rais wanaharakati wa kuendeleza bara la Afrika. Uchungu niliokuwa nao na usukuma kwa rais dada yetu mama yetu Samia Suluhu, uchungu niko nao mimi ni kuanzia leo Magufuli anazikwa na penye tunakwenda. Huyu mpira naurudisha kwa Tanzania kwa jumla. Nikitizama nchi kama vile Ghana, Kwame Nkrumah alivyofariki ilikuwa ni kustop system ya Ghana. Tukenda Libya, kufa kwa Gaddafi mpaka leo ni kustop system ya Libya. Tukenda Congo, kufa kwa Lumumba ni kustop system ya Congo. Tukenda Burkina Faso, Thomas Sankara kufa ni kustop system. Sasa na Tanzania, ole wao wa Tanzania wachukue, watizame hawa watu walivyofariki. Je, nchi ziliendelea na ule mfumo? Sasa Mama Samia Suluhu, kazi imebakia sio kwa Samia Suluhu rais wetu leo, kazi ni kwa Watanzania ili waweze kutoka katika hili shimo Waafrika tumechimbiwa. Watizame mbali, wasije wakadumbukia kama gisi South Africa imedumbukia baada ya Mandela kufa, Libya imedumbukia baada ya Gaddafi kufa, Liberia na nchi zote. Watanzania wachukue ule mfumo, lile shimo, zile nchi walidumbukia, wasidumbukie kwa hilo shimo. Itakuwa wameweza kumchukua rais wao, rais wetu Mama Samia, na kumrusha kwenye lile shimo ili Afrika isidumbukie.
Naam.
Huyo ndio uchungu wangu.
Naam, ndugu mheshimiwa, ninaona wewe umetoka hapa sasa tukiwa kwenye ubalozi, wewe jina lako nani?
Mi naitwa Jamil Saleh.
Bwana Jamil Saleh.
Yeah.
Ni kwamba tutazame kwanza kamera pale.
Sawa sawa.
Bwana Jamil Saleh, wewe ni raia kutoka wapi?
Mi ni raia kutoka Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Ni kipi leo ulichokuwa nacho kwa kuona rais wenu leo anaingizwa katika ardhi kwenye nyumba Mwenyezi Mungu aliyomtayarishia? Niambie kumbukumbu moja mbili tatu, kwa maana leo najua huna mengi.
Ni wakati mgumu na ni siku ngumu kwa kila Mtanzania na mwana Afrika. Mengi ambayo nitakayokumbuka kwa rais wetu JPM John Pombe Magufuli ni uzalendo, yani amevaa Pan African. Alikuwa ni mzalendo katika nchi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa muda mfupi wa miaka 5 ameweza kuonyesha kuwa unaweza ukafanya kitu kikaonekana hata ambacho wazungu au Waafrika hawakutarajia kuona.
Kweli.
Leo hii ukienda Tanzania utakuta kuna maendeleo makubwa sana kuanzia kwenye umeme, barabara na miundombinu, yani mambo ya usafiri na
Wacha nikuulize tu swali moja.
naam.
Hili swali huenda litakuletea utata kidogo kulijibu.
Naam.
Nyinyi watu wa Ulaya, Magufuli alikuwa anawaonaje? Lakini alikuwa hajaja kuwaona. Mlikuwa mnahisi aje kuona Haji? Tumezoea viongozi mbalimbali wanakuja.
Ni swala la uzalendo naweza nikasema, kwa sababu sio tuliridhika, sio kwamba unakuja Ulaya ndio unakuwa mzalendo.
Yaani mliridhika?
Mzalendo ni kama kukaa hata hivyo nyumbani ukatumia pesa za serikali ambazo ni wananchi wamelipa kodi zao kufanyia mambo mengine. Unapokuja Ulaya unakuwa unatumia pesa nyingi kwa sababu ni crew. Rais anapokuja Ulaya hawezi kuja peke yake, anakuja na crew nzima, msafara, ni pesa nyingi.
Msafara. Ndio.
Kwa hiyo na kwa kitu hicho tunamsifu na kumpongeza. Mimi kama mmoja wa wana diaspora kutoka Tanzania,
Ndio.
nimeweza kushiriki pia kwenye makongamano ya diaspora Zanzibar mwaka juzi.
Ndio.
Yes.
Na nyinyi wa Tanzania mnapokwenda nyumbani, kimoja tu kilichokutia au ukasema wow,
Miundombinu.
miundombinu.
Miundombinu ndio kilichonifurahisha.
Na mpenzi mtazamaji, ni kwamba Waislamu na dini zingine tumesema semeni mazuri ya hayati.
Tunamwombea kwa Mungu.
Kwa hiyo kwa kweli John Pombe Magufuli bwana, hatuna mengi, mwenye hana ile na lile, lakini yale alituachia ni mazuri matupu. Nashukuru bwana.
Asante sana.